Ambao umetupata wote.
Asante sana, pole kwangu mimi, pole kwenu na pole wa Tanzania wote na wale wote wapenzi wa comedy Tanzania na wapenzi wa Mzee Pembe.
Huu msiba ulikukuta ukiwa wapi? Ukiwa vipi?
Nilikuwa kazini mimi nilikuwa kazini, uliingia ujumbe kwamba mzee wetu amefariki, basi na mimi pale pale nikaweza kuona ile taarifa. Nilisubiri nikimaliza kazi, kwa sababu kwanza sikuweza kuamini. Nilikuwa natafakari kwa sababu katikati hapa pameibuka ile michezo ya watu kuposti wazee hivi au nani kwamba mzee fulani amekufa, fulani amekufa. Kwa hiyo sikuitilia maanani sana. Nikawa sasa nategea nani anaposti, nani anaposti. Nikawa navizia vizia walipokuwa wakifanya hivi, nikapiga simu yake naona imepokelewa na mwanawe. Nasikia sauti, lakini sauti kama tofauti. Nikakata, nikaona sielewi. Kwa hiyo ni namna hiyo, na baadaye nilipomaliza kazi nikaja nyumbani hapa, tukakaa hapa nafikiri mpaka saa 6 usiku tulikuwa hapa.
Yeah. Mlikuwa na ujirani kiasi gani na mzee wetu Pembe, wewe na yeye?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hakuna ujirani zaidi ya ukaribu tu. Yaani ujirani ambao unaweza nikauzungumzia sio wa nyumba labda kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii, hapana.
Ndugu waombolezaji, baada ya kupata swala ya dhuhuri, sasa tunaendelea na ratiba yetu.
Bali ni mzee ambaye tulikuwa tuna ukaribu kwamba tunapigiana simu, tunapeana taarifa, tunaambizana hivyo basi.
Tutakuwa na dakika chache chache tu za salamu kwa wale ambao
Yeah.
Mmewahi labda kufanya kazi pamoja, na kazi zipi unazokumbuka mlifanya pamoja, na labda moment za kwenye seti ilikuwaje?
wako hapa kwa ajili ya kutoa salamu kwa namna ambavyo wanamfahamu ndugu yetu, kaka yetu Mzee Pembe Yusuf Kainga.
Mimi nimefanya naye kazi nyingi, nimefanya naye Inye Gwede Gwede, Inye Plus.
Kwa hiyo dakika 3 hizi tuzitumie vizuri. Baada ya watu wa salamu, tutaenda kwenye kisomo.
Nimefanya naye kazi nyingi ikiwemo pia nilikuwa naye kwenye campaign
Baada ya kisomo tutapata riziki, na baada ya riziki tutamswalia marehemu na kisha tutaelekea makaburini.
Dar es Salaam, nikatoka naye hapa tukaenda kwenye campaign Zanzibar kumnadi Dr. Hussein Mwinyi, nilikuwa naye mwaka 2020.
Kwa kuanza na salamu hizi, naomba nimkaribishe kaka yangu Abdallah Mkumbila almaarufu Muhogo Mchungu.
Sasa tunatambua umefanya naye kazi muda mrefu sana. Nafikiri sisi wote ni binadamu, kwa hiyo kwenye binadamu lazima tuwe tunakwazana. Ni unakumbuka kuna siku moja ushawahi kumkwaza mzee wetu ambaye katangulia mbele zake?
Karibu kwa namna ambavyo wewe uliweza kufanya kazi naye, lakini tunavyomfahamu na kwa namna yoyote ile, labda kuna jambo unalifahamu zaidi, pengine wengine
Haijawahi kutokea mimi nikamkwaza yeye. Mimi namshukuru Mungu sana, hata nikiwa kazini huwa nakwepa zaidi kuzozana na watu, kukorofishana na watu.
Yeah.
hawalifahamu, ikawa faida kwa wengine.
Labda katika seti alikuwa ni mtu wa namna gani hasa hata maisha yake ya kawaida ambayo mlikuwa mkikutana wewe na yeye?
Karibu sana ili utupe salamu.
Ni rafiki, yani alikuwa haubebi ule ubaba, haubebi ule uzee.
Lakini natambua uwepo wa rais wa shirikisho la filamu Tanzania, yule ambaye yuko madarakani na yule aliyestaafu aliyemaliza
Yeye alikuwa anaubeba urafiki. Alikuwa rafiki sana. Yeah.
Okay, kwa maisha yake labda ungetamani Watanzania wajifunze lipi kutoka kwa mzee wetu ambaye anatuacha?
muda wake. Karibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Watanzania na haswa ambao wako kwenye tasnia ya filamu, yule mzee alikuwa ni muwaiji wa kazini. Yani anafika kazini kwa wakati.
Jina langu kamili naitwa Abdalla Saidi Suleiman Mkumbila Chiwaula Chakama Alimoondoka wa Mkenge Chiwaula.
Mi ni mzee ambaye alikuwa mcheshi, rafiki kwa watu, anapiga story, mnaongea, mnaelewana na mnaiva vizuri tu kabisa.
Ukipenda Kaunda, hilo jina mambo ya comedy ndio majina jinsi yalivyo. Majina, jina langu ni moja. Sasa kwa majina naitwa, jina langu naitwa. Ukisema kwa majina, haya mengine si ya kwako, jina la baba yako, jina la babu yako, hivyo.
Kuna maneno yameibuka hapo katikati kwamba Bambo alikuwa akimdai yule mzee, na kuna sauti zinatembea mitandaoni.
Haya mengine si ya kwako, kwako moja.
Labda nyinyi kama wasanii mnakuwaga labda mna magrupu yenu, mna makundi yenu, mna njia zenu ambazo mnajua jinsi ya kukutana.
Jina lako moja. Mtu akisema kwa majina anakosea. Pia leo nilimsikia mtu mmoja akisema marehemu ameanza saa ngapi hapa?
Wewe unaweza ukawa unalijua lolote kuhusiana na hilo?
Kwamba anasema anamdai.
Anamdai, yani kuna sauti zinatembea mitandaoni kwamba walikuwa mpaka hawapokeleani simu kwa sababu anamdai.
Sijui mtanisaidia ni watu wa Kiswahili, marehemu ameanza saa ngapi? Sio maiti kaanza saa ngapi?
Hilo sasa ni binafsi. Kuna vitu vingine hivyo ni binafsi.
Mwingine anakuambia mwili wa marehemu, marehemu ana mwili anatoa.
Sio rahisi mimi kuweza kuvijua kwa haraka kwamba alikuwa akimdai ama adaiwi.
Tuseme tu marehemu au maiti basi. Kwa ufupi tu nilivyomuelewa Bwana Yusuf
Hiyo kiukweli huko sijui. Huko nikizungumza lolote nitakuwa muongo na mbea na mnafiki.
Okay. Mboto, uliingia katika tasnia ya comedy, maanake hawa watu kama Pembe uliwakuta.
Abdalla Kainga, kwanza akiwaambia alikuwa hataki hili jina la Abdalla, anasema mimi Abdalla babu yangu,
Ni vitu gani ulikuwa unavichota kutoka kwao?
Kitu nilichokuwa nakichota ni kuwahi kwa kazini, kuwahi kazini, kuwa na nidhamu.
kwa sababu Abdalla akiwa baba yake akitumia Abdalla, akimuita kwa Abdalla anaonekana kama
Mzee Pembe alikuwa ni mtu ambaye anapokuwepo kazini yeye anakuwa ni mtu mmoja ambaye yuko kimya sana. Anaga mizozo, yani anasubiria aambiwe Pembe zamu yako imefika, ingia shoot.
marehemu alikuwa mtu makini,
Alikuwa sio yule mtu ambaye oya nishutini basi mimi, nifanyeni basi mimi, awe mzee fulani msumbufu hivi.
mfupi, macho laini, kifuani
Hapana, alikuwa ni mzee fulani smart sana.
Ukifika kwake, yani hata kama kusaidia, utaona kama umesaidiwa kwa jinsi alivyokuwa.
Alikuwa ni mzee ambaye wewe unatamani kufanya naye kazi tena kesho. Kwa hiyo binafsi mimi nimemuona hivyo na nimejifunza hayo na nikiamini kabisa kwamba siku moja natamani niwe kama yeye kwenye swala la nidhamu ya kazi.
Kwa upande wetu wa kazi, marehemu alikuwa kiongozi wangu. Yeye alianza sanaa kabla ya mimi.
Na tunatambua kuna waigizaji wengi wapo mpaka sasa ambao wameanza tangia zamani mpaka sasa wapo, na tunafikiri kwamba hawataweza kuhudhuria wote.
Ukweli kusema, watu wanaopita katika ukweli wanataka historia yao.
Ni unawaambia maneno gani wale ambao wako, yani wamekosa kufikia katika eneo la tukio kwa siku ya leo?
Marehemu alianza sanaa kabla ya mimi.
Kwanza inatakiwa itambulike kabisa kwamba kila maiti na mzishi wake. Hilo linatakiwa litambulike, kila maiti na mzishi wake. Sio watu wote wanaweza kumzika. Kuna watu wengine wanaweza wasizike baba zao, kama unafahamu.
Baada ya kuona mimi uigizaji wakati niko kwake,
Kuna mtu baba yake amekufa, yeye yuko Marekani. Kuna muda anaruhusu tu kwamba jamani baba azikwe.
akaniona huyu Pembe hatuwezi kuachana,
Kwa hiyo hajaweza kumzika. Kwa hiyo hawa wafanyakazi wenzie ambao wanaweza wakakosa nafasi ya kuja huku na kujumuika na wenzao, Ni kawaida, ni hali ambazo zipo kwamba inawezekana leo nimepata nafasi mimi, sio misiba yote mimi nimehudhuria.
tunaweza vipi? Basi nikamwambia ndugu yangu nakujaribu. Basi ndugu nikaongea naye akaja akawaoza
Kuna misiba mingine mimi sijatokea, misiba mingine mimi nimetokea.
tukawa sote, na ndipo alipokuta
Misiba ambayo mimi nimetokea basi ni misiba ambayo
wakajenga ukumbi usioelezeka wala usiobebeka.
yani tusiwahukumu watu, tuwaache wale, acha kama wamebanwa.
Leo hii kuna baadhi ya wanauhuni na marehemu
Kuna watu wako Dodoma saizi, kuna watu wako Mwanza, kuna watu wako mikoani, watu wana ratiba zao. Kuna wengine wako Dar es Salaam lakini ni wagonjwa, wanakosa hiyo nafasi ya kuweza kujumuika na
ukiangalia utaona kutoka na
kumuhifadhi mzee wetu pamoja. Lakini kuzika ni nia. Ukiwa na nia ya kuzika basi utakuwa umezika, mimi nadhani.
Na mambo mawili makubwa.